Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Tupo wakati ambako joto limekuwa ni kubwa sana, hasa la kuelekea deadline ya usajili wa laini za simu kwa njia ya alama za vidole, kwa kimombo wanasema biometric. Hadi sasa takwimu ambazo zimetolewa na mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA inasema zaidi ya laini milioni 48.6 ndizo ambazo zipo nchini, lakini ambazo zimesajiliwa kwa njia hiyo ya alama ya vidole zinakwenda milioni 27.2. Kwa hiyo je, wewe mwenzangu upo kundi gani? Lile ambalo tayari umeshafanya hilo jukumu ama bado? Rais Dr. Magufuli aliongeza siku 20 kuanzia pale Disemba 31 ili kunusuru wale wengine ambao bado walikuwa hawajafanya zoezi hilo, lakini bado mambo yanaonekana wengine maji ni ya shingo. Tutajadili hayo yote kuweza kuangalia, je, kufika Jumatatu sasa mambo yatakuwaje huko mtaani? Nini ambacho kinaendelea kufanyika? Kila mamlaka ambayo inahusika inaendelea kutoa hamasa na kuchagiza wale ambao hawajasajili waweze kusajili. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye nakualika hii leo tuwe sote katika Mizani ya Wiki. Lakini pia tutaweza kugusia kuona uzito wa jambo hili. Pia magazeti kadhaa katika wiki nzima yamekuwa na vichwa tofauti tofauti kuendelea kukumbusha kuhusiana na jambo lenyewe. Kujadili haya nimemwalika Sem Mwakyanjala, huyu ni afisa mwandamizi kutoka pale TCRA. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia ninaye Thomas Mwakabengwe, yeye ni msemaji wa NIDA, mamlaka ya vitambulisho vya taifa, ambavyo siku hizi kwenye magrupu kule kila mtu anatia neno lake, anasema jamani, ninawapenda sana, lakini kama nikipendwa zaidi na NIDA sitokuwepo katika kundi hili. Karibu sana bwana.
Nakushukuru sana Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mna kibarua?
Tupo tunachapa kazi.
Ni kweli. Lakini mwisho si kwa sababu ya umuhimu, lakini katika utambulisho nipo na Jackson Mbando, yeye ni afisa uhusiano kwanza wa Airtel Tanzania, lakini hapa amekuja kwa kofia kwa mwenyekiti wa kamati ya kuhamasisha kwenye zoezi la usajili wa njia ya line za simu katika makampuni yote ya simu yanayohudumu hapa nchini Tanzania. Karibu Jackson.
Nashukuru sana.
Kwema.
Fresh kabisa.
Mambo yanasemaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yep.
Tuanzie kwako Mwakyanjala.
Ndio.
Takwimu zinaonyesha wastani wa kama laini bado milioni 21 hazijapata usajili kwa njia ya alama ya vidole, biometric kwa kimombo.
Ndio.
Siku zinakwenda kasi mno.
Ndio.
Kwa upande wenu mnahisi kwamba kuna hatari ya kuzimwa laini nyingi?
La msingi ni kwamba zoezi nzima hili limelenga kumlinda mtumiaji wa hii mifumo. Watumiaji wa hii mifumo wameshuhudia kwa miaka ya karibuni maboresho makubwa sana ya hizi huduma ambayo hapo awali hayakuwepo. Hasa hasa lile la watu kuweza kutuma na kupokea pesa. Watu walikuwa wanashinda kwenye mabenki masaa 6, utakuta saa 6 mtu anasubiri laini achukue 5,000 yake benki. Sasa hivi ni kwa sekunde tu. Alafu hata kwenye rekodi ya kimataifa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasifiwa kwa kuwaingiza wananchi kwenye uchumi unaitwa uchumi jumuishi, inclusive economy, uchumi ambao unaenda mpaka vijijini kabisa, kule ambako hakuna hata jengo moja la benki. Kwa hiyo ndio maana hapa Tanzania kwa mwezi mmoja utakuta trilioni 12 na bilioni 500 zinazunguka kwenye simu za mkononi, wananchi kutuma na kupokea pesa, na huduma mbalimbali ambazo wananchi wakawa wanakaa kwenye foleni kwenda kulipa kwenye ada kwenye benki. Sasa hivi ada zinalipwa, kulipia maji, kulipia umeme. Kwa hiyo mpaka tarehe 15 mwezi Januari huu 2020 waliosajiliwa biometrically wamefikia milioni 27 laki mbili themanini na saba na tisini na moja.
Sawa na asilimia 56. Hiyo ni idadi kubwa ukilinganisha na pale awali, kwa sababu siku za karibuni, siku zilivyozidi zinaenda kuisha, wananchi wakawa wanajitokeza kwa wingi zaidi.
Katika hapo ambao umesema tunazungumzia asilimia 56 ambayo tumevuka nusu ya laini zote ambazo zipo nchini. Inawezekana kuna nyingine zina shida zake kadhaa.
Sawa kabisa.
Iwapo tunafika tarehe 20,
ndio,
agizo ambalo ameitoa rais likatekelezwa, nani anapoteza?
La kupoteza hapo sio ndio linalolengwa hasa. Kinacholengwa hasa ni kuboresha hii mifumo. Kwa sababu simu ya mkononi sio kwa ajili ya kupiga kuongea tu, hiki ni kitendea kazi. Huduma nyingi za wananchi zinatumika kwa kutumia simu za mkononi. Na kuna wananchi wamelizwa sana, kuna wananchi wameibiwa, wengine wametapeliwa. Kulikuwa na udanganyifu mkubwa humo. Sasa hii mifumo kwa siku za nyuma ikabainika kwamba licha ya faida kubwa zilizokuwepo, kuna wananchi wachache wakawa wanatumia kama ndio kichaka cha kufanyia uhalifu. Kwa hiyo lengo kuu ni kwamba mwananchi anapotumia hii mifumo aendelee kufaidika na huduma nyingi za ziada zilizopo, aepukane na ile hofu ya kuibiwa, kutapeliwa, kulaghaiwa na pia na vingine maneno ya kizushi na kichochezi yalikuwa yanapita humo. Sasa kuna huduma za ziada tunavyoenda kwenye masafa ya sasa hivi ya 700 megahertz. Kuna huduma nyingi za mawasiliano ambazo sasa hivi wananchi hawazijui zinakuja. Kwa hiyo mfumo wa mawasiliano ni sehemu ya kubwa ya maisha ya wananchi. Ndio.
Mbando, nyie ndo watoa huduma na nyie ndo mnalengwa katika hili la kusajili, na ndio maana mpaka mna kamati wenyewe makampuni kuhakikisha kwamba wateja wenu wanasajiliwa. Simu sasa hivi imekuwa benki. Simu ni kila kitu. Kuna wengine wanacheza vikoba, ameweka fedha nyingi huko na vitu vya mfano namna hiyo. Mna hofu kwamba mnaweza mkateteresha biashara yenu kwa mwenendo ambao mnauona watu kwenda kusajili?
Naam, nirudi pale ambako umeuliza nani anapoteza. Swali lake linafanana kabisa na hili kwamba ukiangalia umuhimu wa mawasiliano nchini kwa mtu mmoja mmoja, ukija kwenye kampuni kama watu wa huduma wote, kila mtu anaona umuhimu wa mawasiliano. Kwa hiyo swala la kupoteza liko kote. Tukiangalia sasa hivi nilikuwa nasema kwamba mtu ukiwa una simu yako ya mkononi sasa hivi na wallet yako, simu inaweza kuwa inafanya vitu vingi kuliko wallet ambavyo inafanya. Kwa hiyo mostly ambacho tunakiona sasa hivi wanaopoteza sasa hivi ni wote tutapoteza. Na ndio maana tukaona kuna umuhimu sisi kama watu wa huduma wa makampuni ya simu, japo sisi ni washindani, lakini tunahitaji kukaa chini kwa pamoja kutengeneza strategy ya jinsi ya kuweza kuwahamasisha na kuwaambia wateja wetu wote waende wakasajili. Kama wewe ni mteja wa kampuni X, uende ukasajili kwenye kampuni yako. Kama wewe ni mteja wa kampuni uende ukasajili kulingana na jinsi ambavyo mamlaka iliagiza. Lakini pia tukaona kwamba kuna umuhimu wa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa sababu ya umuhimu wa lile swala, tunaangalia nani anayepoteza. NIDA kazi yake yeye ni kutupa sisi kitambulisho. Lakini kwa sababu sisi tunamhitaji NIDA ili mteja akamilishe usajili, anahitaji NIDA namba. Kwa hiyo lazima tushirikiane na NIDA ili kupata NIDA namba kwa hakika na tumfikishie mteja NIDA namba. Ndio maana anakuja ule ushirikiano ambako tunaenda kumfuata NIDA, NIDA anakupa dump ya namba zake za NIDA, alafu anakupa na jina la Nurdin Selemani kwamba namba yake ni hii, namtumie Nurdin namwambia nenda kasajili. Umeona jinsi ambavyo tunajaribu kuangalia kutengeneza collective measure ya sisi wote kuwa pamoja kuweza kukamilisha lile swala. Lakini pia bado tunakuja kuangalia nani anayefaidika na haya mawasiliano. Sampale amesema kakaangu kwamba simu inafanya luku, unanunua, unalipa Dawasco, unalipa fine za barabarani, unalipa kodi za serikali, unalipa ada, kila kitu simu sasa hivi inafanya almost. Sasa tunawaambiaje hao wanaofaidika? Tunarudi hata ukija kwa kizazi kipya, wasanii wa Bongo Flava na kadhalika, na watu maarufu ambao wanafanya vitu kwenye mtandao. Watu wanalipwa hela nyingi sana na YouTube kwa kuweka video yake imetrend kwenye social media, Watu wameiangalia YouTube wanamlipa. Je, yule mtu kama msanii naye pia tunamuita. Tumefanya kampeni ya kuwahamasisha wasanii na watu kama hao maarufu kukaa nao, kuambia wazungumze na watu wao kwa lugha yao. Waambie bana, unajua video yangu kwa sababu mimi unanipenda, utaiona endapo
Kama hujasajili.
hautakuwa umesajili namba yako by 31.
Tarehe 20.
Kwanza tulianza kwenye kabla, ilikuwa ni kabla ya 31.
Ile ya mwaka jana.
Kwa hiyo tumeendelea na kampeni hiyo mpaka Mheshimiwa Rais anakuja kutoa ile grace period, kwamba tunaongeza siku 20. Tayari tushafanya haya yote huko nyuma. Kwa hiyo kila mtu akazungumza na mtu wake, wa DAWASCO azungumze na wateja wake, wa benki azungumze, bana utakosa kuja kufanya sim banking. Wewe mtu wa luku utaenda kupanga foleni kama zamani. Unaongea na mtu mmoja ananiambia kulikuwa kuna S ya foleni zile za kupanga mpaka una hujui inaanzia wapi. Kwa hiyo zile zitarudi kwa sababu huna hiyo simu yako na haujasajili. Kwa hiyo tumefanya vitu vingi sana kwa kuangalia kwamba anayepoteza ni mimi kama mtu wa huduma, lakini pia wewe ambaye unapokea huduma pia utapoteza, lakini pia serikali pia itapoteza. Kwa hiyo wote tunahakikisha kwamba tunafanya lile lengo litimie, kwa sababu dhamira ya kusajili simu kwa kutumia alama za vidole, dhamira yake ukifuatilia ni kubwa zaidi na inamlinda mnunuaji na mtoa huduma wote kwa pamoja.
Okay. Hapo hapo Mbando, nyie mli test mitambo naweza tukasema katika baadhi ya wale watu ambao mlikuwa mnajua kabisa Bwana Thomas ana kitambulisho, namba yake anayo, hajaja kusajili, alafu mkabana baadhi ya huduma, watu wakalialia. Kipindi kile mliona nini? Joto lilikuwaje?
Ndo naanza kusema kwamba unajua ukiwa unasoma wakati unaambiwa kesho ni mtihani, ndio unachukua vitabu vyako vingi unaweza kuvikusanya vyote siku moja, unataka vyote ubugie vyote umalize vyote, wakati ulikuwa na siku 30 za kufanya.
Umalize.
Kwa hiyo hata tulivyobana ile kusema kwamba hebu ngoja tujaribu kustopisha baadhi ya huduma tuone kama wataenda kusajili. Of course watu walijitokeza na kwenda kusajili. Wengine walilalamika hatuna NIDA, lakini kiukweli kabisa ni kwamba tumeshakutumia namba ya NIDA yako zaidi ya mara 5 mara 6. Na nilikuwa naongea na ndugu yangu hapo wakati kabla tujaanza kipindi kwamba kuna watu hulka zinatofautiana Tanzania. Kuna mtu ambaye leo hii hana kabisa kitambulisho cha NIDA au namba NIDA ya kwenda kusajili.
Yeah.
Kuna mtu ambaye NIDA namba anayo lakini anasema hebu ngoja nione wakizima inakuwaga vipi. Yaani nione tu kwamba wakizima tu inakuwaje. Inakuwaje wakizima. Alafu kuna yule mwingine ambaye hana kabisa, yani anateseka sasa sio nitaipataje. Mwingine anayo namba ya NIDA na amesajili ana namba zake tatu. Ameshasajili moja, anasema hizi mbili ngoja kwanza nione.
Watazima wazime.
Yes, kwa hiyo kuna watu wa aina tatu hapo. Wote kila mtu wako, yani hiyo hulka zipo kitanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa sisi kama watu wa huduma tumetumia nguvu kubwa sana kutoka Septemba kuhakikisha kwamba tunawapiga kelele kwenye media, nyinyi wenyewe waandishi wa habari na watu wa habari mmekuwa mashahidi, tukiwasisitiza watu kwenda kusajili. Wengine walikuwa wanasema amna mwezi mkazima, tuone kama mtazima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo ambavyo kwa sisi kama watu wa huduma tunawasihi na kuwaomba wateja wetu, bado siku zipo, waende wakasajili namba zao.
Okay. Naam, bado tungali sote katika Mizani ya Wiki. Nilikwambia kwamba wiki hii magazeti nayo yamechukua nafasi kubwa sana kuyaandika yale yatokanayo na haya. Nipashe liandika wingu zito la tanda usajili laini za simu hapo, lakini wakaendelea na kusema idadi walio bado ya tisha, wengi wahaha kutafuta namba, NIDA yazidi kulaumiwa. Tupo na Thomas hapa. Uhuru wenyewe wameandika kitimtim saa 48 kuzimwa kwa line za simu zisizosajiliwa. Gazeti la Chama na lenyewe limekwenda limechukua mpaka quotation ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isaac Kamwelwe akisema watu wanatumia siku chache, watumie siku chache zilizosalia. Hii alikoti wakati anazungumza kwamba anasema kuna watu ambao muda huu watatumia kuibia watu zile kwamba tumia kupitia namba hii. Kwa hiyo anasema hakuna mswalie mtume. Mtanzania wenyewe akaandika kwamba mamilioni kufungiwa line za simu. Thomas, NIDA, kila mtu anasema na NIDA.
Naam. Ndio.
Kwanza kwa idadi ya namba na vitambulisho ambao mmetoa, mlikuwa mnafanya makadirio mpaka sasa hivi line ngapi labda zingekuwa zishasajiliwa?
Ndio.
Tukiachana kwamba kwa maneno ambayo pia ametusaidia Jackson kwamba anasema kuna watu ambao wanazo na wao wakatest kidogo, sababu kuna watu ambao akili zao wanasema Serikali hii na serikali zetu za Kitanzania zimezoea bwana, hawatozima, watatuonea huruma.
Ndio. Kimsingi ukisema swala la wangapi watasajiliwa, zoezi la usajili wa laini za simu ni mtambuka, na maana kwamba litadondokea kwa wenzetu ambao yupo mwenyekiti wa hamasishaji hapa Bwana Mbando na kampuni nyingine za simu pamoja na wenzetu wa TCRA ambao wao wanakuwa na takwimu. Sisi NIDA kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa kwa wananchi, wanakuja wanasajiliwa, wakishasajiliwa tunasema tunawapa namba za utambulisho wa taifa kama mtu amekidhi vigezo vya kupata namba ya utambulisho wa taifa. Hilo nao naomba lieleweke, sio kwamba kila anayesajiliwa anapata namba ya utambulisho wa taifa, hapana. Kama anakidhi vigezo vya kupata namba ya utambulisho wa taifa kama raia wa Tanzania, kama mgeni mkazi ambaye anaishi nchini kwa miezi 6 na zaidi, na awe na vibali vya kuishi nchini, kwa maana kwamba awe na kibali cha kuishi nchini, awe na kibali cha kazi, awe na passport ya nchi inayotoka ambayo ina zaidi ya miezi 6, ndipo anaweza kusajiliwa akaweza kupata namba ya utambulisho wa taifa. Kundi lingine ni la wakimbizi ambao wanatambuliwa na idara ya wakimbizi ambayo iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na vile vile wao wanatambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Kwa hiyo huyo mkimbizi, ili tuweze kujua kwamba ni mkimbizi, ni lazima awe na kitu kinaitwa proof of registration, kule wanaita kadi kwenye kambi za wakimbizi, awe na ration card, lakini vile vile tunatambua wakimbizi ambao wako kwenye makazi. Kwa hiyo wale nao ni lazima wao wametambuliwa na hiyo idara ya wakimbizi. Hao ndio tunaweza tukawasajili na kuwapatia namba za utambulisho wa taifa. Kwa hiyo tumeendelea kuongeza juhudi tangu mwanzoni, na ikumbukwe zoezi hili limeanza siku nyingi, si kama zoezi la usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za kibiolojia au alama za vidole kama ambavyo limekuwa likizungumzwa.
Nimezoeleka.
Kwa sababu tukisema usajili sisi tumeanza tangu mwaka 2012. Lakini kama wenzangu walivyotangulia kusema, mwananchi anataka kupata msukumo kwamba nasajili kwa nini. Kwa hiyo usajili wa laini ya simu imekuja kuwa chachu kubwa sana kwenye kuja kusajili kwa ajili ya kupata namba ya utambulisho wa taifa na hatimaye vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo na kasi imekuwa ikibadilika kadiri ambavyo maelekezo yanatolewa na serikali. Kwa hiyo watu wamejitokeza kwa wingi, namba nyingi zimezalishwa, lakini kama unavyosema kati ya namba takriban milioni 17 sasa tunakaribia, ni bado namba milioni 6 na kama 0.8 hazijatumika. Kwa hiyo watu wameshapewa namba lakini bado wanazo, na pamekuwa na jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba namba zinasogezwa, zinagawiwa kwa wananchi ili waweze kusajiliwa. Moja ya jitihada, tulishirikiana na TCRA, kampuni za simu na Financial Sector Deepening Trust kufanya kampeni na kupeleka zile namba. NIDA ilikuwa inapeleka namba za utambulisho wa taifa kwenye vijiji na kata. Tukasema basi hebu tusogeze, huenda wananchi wanashindwa kuja kusajili laini zao kwa sababu pana umbali mkubwa kutoka mahali wanapoishi kuja kwenye vituo wanapofanya usajili wa laini za simu. Na kwa kuwa tushapeleka namba kwenye kata sasa, hebu kwa pamoja tuunganishe nguvu, tukatafuta na wale FSDT wasaidie kwenye uhamasishaji, nao wakatuongezea nguvu, ikatokea hivyo. Tukaenda kusajili kwenye kupeleka huduma kwenye ngazi ya kata ili kuhakikisha kwamba sasa yule ambaye hajapata namba kwa vijijini atoke basi kwenye kijiji alipo asogee kwenye kata aweze kusajili laini ya simu. Pamoja na hiyo tumekuja na njia nyingine, tukasema huenda sasa wanashindwa mara kwanza kuwepo ya kutumia SMS. Unapiga nyota 152 nyota 00 leli, ile ilikuwa ina gharama shilingi 100. Tukasema huenda hii ni kikwazo kwa wananchi kwamba hawana fedha. Tukaja na tukaanzisha kitu kinaitwa USSD kwa kushirikiana na wenzetu wa TCRA, ambayo ni unatuma ujumbe wa kawaida kwenda namba 15096, ambapo mwananchi anatakiwa kuandika jina lake la kwanza, anaweka nyota, jina la mwisho anaweka nyota, anaandika tarehe, mwezi, mwaka wa kuzaliwa anaweka nyota, anaandika jina la kwanza la mama anaweka nyota, anaandika jina la mwisho la mama, alafu anatuma kwenda kwenye namba 15096 bure, ili aweze kupata namba ya utambulisho. Wengi wametumia, wamepata, lakini leo tukasema huenda haitoshi, labda kuna baadhi ya wananchi sasa wanaweza kawa hawajaelewa vizuri au labda ni ndefu. Sasa hivi zile namba tunazituma moja kwa moja kwa mwombaji wa kitambulisho cha taifa ambaye aliandika namba yake ya simu kwenye fomu ya maombi ya utambulisho au maombi ya kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo namba ikishazalishwa sasa hivi tunaituma moja kwa moja kwa mwombaji ili kuhakikisha kwamba hakwami Kusajili laini yake kwa kisingizio kwamba hajasajiliwa.
Hapo hapo Thomas, kwa juhudi hizi zote ambazo mnazifanya, naona gazeti moja imeandika hapo kwamba NIDA walaumiwa, na wakati pia unatuambia kuna namba za utambulisho mmeshatengeneza milioni 6 nyingine zipo hazijafanyiwa kazi.
Ndio. Ndio. Hazijatumika, yes.
Kwenu huwa mnaichukuliaje kwamba mna watu wanaoneni nyie ni wazembe ama kuna elimu ambayo watu hawajaijua na ndio maana wanafika tu hatua ya kulalamika kwa sababu mtu amekuja dakika za mwishoni mwishoni?
Mtazamo ni mingi kwamba mwenzangu ametangulia kusema awali kwamba huenda labda mtu anataka kuangalia inazimwa haizimwi. Na kama alivyokuwa anauliza mwanzoni, kwa sababu hata ukiangalia trend jinsi ilivyo, mwanzoni watu walikuwa ni wachache sana wajitokeza kujisajili. Licha ya Mheshimiwa Rais kuzungumza Mei mwaka 2019 akiwa Mbeya kwamba serikali imeweka muda wa kusajili laini za simu mpaka Desemba 31. Lakini bado watu walikuwa wanajitokeza kwa kusuasua. Wakaja kujitokeza mwishoni wakati laini sasa tunakaribia kufikia ukomo Desemba 31.
31.
Kwa hekima, busara na mapenzi ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake akasema hapana, hebu tuongeze tena muda wa ziada wa siku 20 kuanzia Januari mosi mpaka Januari 20 mwaka 2020 waweze kujitokeza. Sisi NIDA tulikuwa tumeshaanza zoezi la kusajili watu, tukaanza kufuta weekend na hata siku za sikukuu tukaanza kutoa huduma. Tulianzia Mnazi Mmoja pale. Ingawa sasa tunafanya nchi nzima. Tukasema hebu tupunguze, mtu anaweza kaja na kisingizio kwamba nashindwa kuja kusajili kwa ajili ya kupata namba kwa sababu ofisini sina muda wa kutosha. Tukasema basi hebu ngoja tufanye mpaka na weekend. Sasa labda weekend niko nafanya kazi muda wote, tukasema hebu ngoja tufanye na siku za sikukuu. Tukaongeza na muda wa kufanya kazi, sasa tukasema twende mpaka saa 1. Lakini bado zilivyoongezwa siku 20 tu, namba idadi ya watu wanaokuja kwenye vituo ikashuka.
Ikapungua.
Tumekwenda tena sasa, ilipofika kwenye Januari 15 hapa sasa, watu tena sasa wameibuka, sasa ni mafuriko kwenye vituo vya usajili.
Mafuriko yameanza.
Kwa maana kwamba sasa watu wanasubiria kwenye ukomo bila kuangalia kwamba kuna taratibu za uchakataji wa maombi ambazo zinabidi zifuatwe, kwa sababu muombaji anapokuja anakuja na zile fomu. Lazima tuzichukue, tukafanya scanning, tufanye na uthibitishaji approvals kwenye ngazi mbalimbali, kwa sababu ni lazima kwamba kwa wakati huu lazima ni wakati kweli tunakimbizana na tarehe ya ukomo iliyowekwa, lakini ni lazima vile vile tuwe makini na upitishaji wa maombi ya utambulisho wa watu hususan ya raia, ili kokoro hili lisije likaja likavua kila aina samaki, na mwisho wa siku tukajikuta kwamba tumetoa namba za utambulisho wa taifa kwa watu ambao hawakustahili kupata hizo namba.
Ikazoa kila kitu.
Kwa hiyo ukiangalia sasa, nilichotaka kusema ni kwamba changamoto kubwa inakuwa ni kwamba watu wanakuwa wanaangalia inazimwa haizimwi, serikali itabadilisha msimamo itakuwaje, siku zitaongezwa hazitaongezwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna hicho kitu vile vile, lakini wengine kusubiri ile kuzima moto sasa kukaribia na deadline. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata kwa wananchi wetu ambao ni wateja wetu vile vile.
Hapo hapo Thomas,
Ndio.
Nyie makisio yenu yalikuwa ni kutoa vitambulisho nchi nzima vingapi?
Ndio.
Yani tufanye labda kwa takwimu ambazo za NBS sasa kwamba labda tunatakiwa tutoe vitambulisho milioni labda 20. Alafu mtuambie nyie ukijumlisha vitambulisho na hizo nambari za utambulisho mpaka sasa mmetoa ngapi, alafu makisio yenu mlikuwa mnakimbizana vipi ili kuweza zoezi kukamilika, tukiachana na haya tu ambayo tunayaona leo hii ya watu tu kulalamika na ndio kuonekana wanajitokeza.
Kwa mujibu wa takwimu za NBS, makadirio kwanza kwa ni kusajili watu takriban milioni 27. Lakini ndani ya hayo sisi tumekwisha sajili sasa hivi takriban watu milioni, tunakwenda karibu 22 sasa, 21 na point kadhaa. Maombi hayo ndani yake kuna watu wana changamoto mbalimbali ambayo mengine sasa yamekwama katika hatua mbalimbali za kuweza kuchakata, kubwa hasa likiwa la uraia pamoja na watu ambao ni walowezi, ambayo nayo kimsingi ni lazima tuhakikishe kwamba uchujaji unafanyika vizuri na kuweza kuwasajili na kuweza kupata takwimu ambazo ni sahihi. Kwa hiyo tunajikuta kwamba maombi mengi sasa kati ya yale ambayo tumekwisha, kama nilivyosema awali, kwa namba ambazo zimekwisha toka ni sasa hivi tumeelekea kwenye milioni 16.3 ndo ambazo tunazo kwa sasa, lakini kati ya hizo ni kama tu milioni 9 ndo ambazo tayari zimekwisha tumiwa na wenzetu wa kampuni za simu kuweza kusajili line. Na ukiangalia kwa wastani kama ambavyo amekuwa akizungumza hapa sehemu kwamba namba, unapozungumzia zile namba, huenda wewe Nurdin hapo ulipo Unaweza ukawa na laini zaidi ya moja, mbili au tatu. Unaweza ukawa na iPad au na kitu kingine ambacho unatumia kuangalia kule, ukawa nao unatumia laini. Kwa tukasema tu ukichukulia hata wastani wa laini tatu na vitu vingine, unaona kwamba kama tungeweza kwenda kwa lengo hilo, nafikiri huenda tukawa tumepunguza watu wengi sana kama wataendelea kujitokeza kama ambavyo wanajitokeza sasa. Nadhani tunaweza tukafikia lengo kwa kiasi kikubwa. Tunaweza sio 100% lakini angalau ikaa kwenye 90% na kitu.
Kwa hiyo leo tusingekuwa tunasikia haya ambayo yanaibuka.
Ndio. Ndio.
Semu, mimi ni mgeni, nimekuja zangu Tanzania hapa, nataka nikae miezi miwili tu, lakini pia nahitaji mawasiliano alafu niondoke.
Ndio.
Watu namna hii kwanza mnawaangaliaje?
Kwa wageni kuna taratibu ambazo zimewekwa na serikali kwa kupitia taasisi yetu ya vitambulisho vya taifa NIDA, kwamba wale wageni wanaokuja wanakuja wanaingia hapa nchini wanakuwa na vibali maalum, vibali vyao vya kuonyesha anakuja kukaa muda gani, labda ni kwa ajili ya kazi, wanakuwa na work permit. Kuna diplomatic wale diplomasia, vile vibali documents zile ndio kwa sasa hivi zinatumika kuwawezesha kusajili laini zao za simu.
Okay.
Yes.
Tutarudi kwa sababu hapo Thomas naye alisema kwamba kuna ule utaratibu wa kuanza kuangalia miezi 6 na hivyo vitu vingine ili kuweza kupata hizo namba.
Ni sahihi, ni sahihi.
Tutarudi hapo hapo kwanza. Hii ni Mizani ya Wiki, naitwa Nurdin Selemani. Tupo tukiangazia zoezi la kuelekea siku ya mwisho ya usajili wa line za simu kwa njia ya alama za kibiolojia ama wengine ambao tumezoea njia za alama za vidole. Hii leo nipo na Semu Kianjala, yeye anatoka TCRA, lakini pia nipo na Thomas Nyakabengwe, yeye anatoka NIDA. Hali kadhalika pia tupo na Jackson Mbando ambaye anatoka katika kamati ya uhamasishaji wa makampuni yote ya simu hapa nchini ili kuhakikisha kwamba zoezi lenyewe linakwenda vizuri zaidi. Tutarudi baada ya muda mfupi tu kuendelea na kipindi cha Mizani ya Wiki hii leo. Na ndivyo ambavyo tumerejea tena katika Mizani ya Wiki, na tulikuwa tunaangazia namna ambavyo ya kusajili wale wageni ambao hawazidi kipindi cha labda miezi 6 kama ambavyo taratibu inaeleza. Sema ametuambia kuna wanaangalia hizo documents. Hapo NIDA mnaingia?
Tunaingia kwa maana kwamba usajili kama nilivyoeleza awali na vitambulisho vya taifa vinatolewa vya aina tatu kwa ajili ya raia wa Tanzania, mgeni mkazi na mkimbizi. Kwa hiyo kwa wale wageni wa kazi, ina maana kwamba tumesema ni vizuri kuweza kujiridhisha kwamba tofauti yake ya mgeni mkazi na mtalii na vitu vingine, lazima pawepo na vigezo vya kuweza kuwatofautisha. Kwa tusema yule ambaye anakaa nchini kwa miezi 6 na kuendelea, akiwa na kibali cha kufanya kazi nchini na kibali cha kuishi nchini, kwa maana kibali cha kazi ambacho kinatolewa na Wizara ya Kazi na Ajira, lakini na kibali cha kuishi nchini ambacho kinatolewa na idara ya uhamiaji. Kwa hiyo pamoja na passport ya nchi ambayo anatoka, hivyo vyote tumesema ni lazima viwe vina zaidi ya miezi 6 mbele ili tuweze kuweza kumsajili. Kwa hiyo hawa wanasajiliwa na wanapewa vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo usajili wao ni wa kawaida kwa hawa ambao wamekamilisha vigezo, wanasajili kama ambavyo wanasajili raia kwa kutumia.
Kwa hiyo haijalishi kwamba utakaa kwa kipindi gani. Inawezekana labda una miezi miwili tu, nimekuja nimeletwa hapa Tanzania kwa kazi tu maalum, labda mimi mwandishi wa habari wa chombo kingine cha kimataifa na dokumentari yangu, labda nimekuja kuangalia miradi ya kiserikali na miezi miwili tu.
Sasa ukija miezi miwili, kwa wenzetu wa wahamiaji nadhani hawakupi resident permit. Kuna kitu kinaitwa ni business visa nafikiri, ambayo inakuwa ni miezi 3 au miezi 2 na kushuka chini, na wengine wanakuwa wana visa za kawaida.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano anaweza akaja watalii, amekuja anataka kutembelea mlima Kilimanjaro, anataka kwenda Ngorongoro, hao wanakuwa wana visa za muda mfupi, inaweza kuwa ni wiki moja, wiki mbili, hata siku 7 kulingana na mahitaji ya mtalii jinsi anavyokuja. Sasa sisi wale watalii Watalii na hao wenye business visa, au mtu yote anaweza kaja ni consultant, au labda ni mwekezaji tu amekuja kuangalia maeneo ambayo atakuja kuwekeza. Hao hatuwapi vitambulisho vya wageni wakazi. Vitambulisho vya wageni wakazi vinatolewa kwa wale ambao wanaishi nchini kwa zaidi ya miezi 6. Hao wengine wanakuwa wana hizo tu visa za kawaida.
Okay.
Kwa hiyo wale wanaokaa nchini zaidi ya miezi 6, kama nilivyosema, ni kwamba hao ndio wanapewa vitambulisho vya taifa, na vitambulisho vyao vya taifa vinakuwa vina ukomo kulingana na muda ambao wamepewa kwenye vibali vya kukaa nchini na kufanya kazi nchini. Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu. Hao wengine sasa kuna utaratibu ambao unakuwa uko chini ya wenzetu wa TCRA. Tunaangalia kwamba tunawasajili kulingana na pasi zao za kusafiria. Kama mtu amekuja ni mtalii, amekuja nchini, amekuja kutalii na anaingizia mapato serikali, lakini vile vile anahitaji kuwasiliana na familia yake, ndugu na jamaa huko alikotoka.
Ndugu na jamaa.
Hao nao wameweka utaratibu wa kuweza kusajiliwa kwa kipindi kifupi ambacho wanakuwa hapo nchini, ikiwemo wale ambao wana business visa wanaokuja kufanya biashara kwa muda mfupi, au kama walivyosema mathalani mwandishi wa habari wa kimataifa amekuja kufanya ripoti yake hapa, amekuja kufanya kazi yake ya uchunguzi au vingine vyovyote ambavyo anakuwa amepanga. Hao wamekiwa nao utaratibu wao wa kuweza kupata mawasiliano kwa muda mfupi ambao wanakuwa wako nchini kwa kutumia permit zao, passport zao pamoja na visa ambazo wanakuwa wameingilia nchini.
Passport. Yeah. Ili swali sijui nani ambaye ni mwafaka kati ya Mbando ama Semu. Laini yangu imefungwa, lakini nilikuwa na albaki yangu mule ya kutosheleza tu. Fedha kadhaa zimo mule ndani, lakini laini imefungwa. Napataje mzigo wangu?
Nadhani yoyote anaweza kalijibu lakini ni swali ambalo wakati tunakaribia kufunga simu, nimekutana na watu wakiuliza swali kama hilo sana, kwamba labda na milioni zangu 3 basi nizitoe haraka kabla mjafunga, au labda je, mkitokea mmefunga itakaa muda gani? Let's say nimeenda NIDA nikakaa muda wa mwezi mmoja miezi miwili sijapata NIDA namba, sijasajili, itakuwaje? Iko wazi, mamlaka imetoa utaratibu kwamba baada ya kufunga line, kama itatokea tumefunga tarehe 20 kama ambavyo mamlaka au Mheshimiwa Rais alivyosema, ni kwamba kutakuwa kuna mwezi mmoja ambako kila mtu ambaye alikuwa anatumia namba yake ya simu anaweza kaenda kusajili namba yake na akakuta kila kitu chake kiko vile vile. Baada ya hapo kutakuwa na tamko ambalo litatolewa na ambao kwamba kama ilivyo sasa hivi, kama umekuwa ndani ya miezi mitatu hujatumia simu yako, hujalipa, hujaweka salio, hujapiga simu, hujafanya chochote na simu yako, huwa tunairudisha namba sokoni na inaendelea kuuzwa. Lakini taratibu kwamba kulikuwa na pesa zako zilikuwepo ndani zinakuwa kwenye data yetu, kwa hiyo utakapokuwa kamilisha mambo yako utarudishiwa.
Na mathalan imetokea mimi nimesafiri na najua naenda kukaa nje ya nchi kwa muda mrefu, na bahati mbaya sikuwa nimesajili, narudi hapa baada ya miezi 6.
Ya, swali hilo pia nimekutana nalo mahali. Ni kweli kwamba unaweza ukakuta umesafiri na laini yako umeiacha, inabidi utoe taarifa kwamba nimesafiri, laini yangu iko hivi na hivi na hivi, kwa sababu wapo kwa mfano tunapofunga kesho kutwa, kuna wateja ambao wamekuja hapa kama ambavyo Thomas amesema wanahitaji visa na bado hazijawa yani zile data zao kutoka immigration hazija connected na NIDA ili NIDA waweze kutupatia sisi au kuwapatia wale NIDA namba. Kwa hiyo wale tayari mamlaka, mtu ambaye ametoa taarifa tayari namba zao zimekuwa exempted, hazitafungiwa kwa sababu ya hiyo maalum, na tayari zinajulikana. Kwa hiyo hata kama ikitokea mtu anasafiri, mara nyingi watu wengi wamekuwa wakisafiri wanawaachia watu namba na wanaambia waendelee kui service au wanatoa taarifa kwa mtoa huduma. Kwa hiyo kama unatoa taarifa kwa mtoa huduma ni kitu ambacho kinawekwa kwenye maandishi, basi unaporudi utaratibu unafanyika. Yeah.
Lakini elimu mmeipeleka vya kutosha kwa hawa wateja?
Uzuri mmoja, simu imekuwa very interactive. Kila kitu ambacho tunakifanya tunatuma message kila siku, tunaongea na mteja direct. Na ilikuwa mara ya kwanza inaonekana kama ni usumbufu, lakini mamlaka ilikuja kuangalia katika zile sehemu ambazo ni service ambazo zinamhusu mteja direct, wakaamua kuziacha watu wanapata message direct. Otherwise kila mtu analalamika, anaona kutumia ujumbe kuelezwa kitu fulani, kuelezwa offer fulani, kuelezwa service fulani imekuwa upgrade, ilikuwa anaona kama ni usumbufu, lakini kumbe ni haki yake kupewa taarifa. Kwa hiyo Ukiacha kuja kutangaza hapa kwenye TV, mtu anasema sijasikia kwenye TV kwa sababu sikuwa naangalia, lakini simu yako ya mkononi unayo. Mfano tu rahisi ni swala la namba yako ya NIDA hii hapa, nenda kasajili. Unakuta mtu umemtumia message, kuna namba unaitumia mara 20 hajasajili. Kwa hiyo mimi ninachosema ni hulka tu za mtu kutaka tu kutafuta mianya ya kubisha, lakini kama wote tungekuwa tunaenda kwenye mstari mmoja wa kukubali ambacho tunaambiwa kina umuhimu, kukubali kwamba namba yangu isiposajiliwa nitaipoteza na ni namba muhimu. Kwa mfano kuna mtu ana namba 07 ngapi ngapi, ndio inaenda 00 mpaka mwisho. Huyo mtu huwezi kumwambia leo hiyo namba yake asisajili akaacha, kwa sababu anajua kwamba namba yangu ni nzuri, moja, mbili, naitumia kwenye biashara, tatu, ndio namba ambayo mimi ndio inaniletea dili zangu zote. Hawezi kuacha kusajili. Otherwise ni mtu ambaye anataka kubabaisha tu. Yeah.
Sem, kuna utaratibu sasa hivi upo. Mimi wakati nasajili mathalan nilikamilisha pale, nikatumiwa na ujumbe, nikaambiwa Nurdin Selemani ushasajili kwa njia ya kidole na hayo yote, nasema shukrani, nikaondoka.
Sawa.
Sasa hivi naona kuna ujumbe unatumwa kusema kwamba kuhakiki tena usajili, unapiga si nyota 106 reli ili uhakiki usajili. Tunahakiki nini tena?
Ukishasajili ukishaondoka, ile nyota 106 reli sio mbaya kuicheki. Sidhani kama inalipiwa ile free of charge.
Ni bure Na kinachotokea ni kwamba kwa nini watu wanahakiki?
Ile ni bure.
Ni kwamba watu wengi wamesajili. Unaposajili taarifa zako zinaenda pale, unapata message kwamba namba yako imesajiliwa. Lakini kuna checks ambazo zinafanyika nyuma pazia tena kuangalia picha yako iko sahihi, sahihi yako iko sahihi, aina ya kitambulisho ambacho kimewekwa iko sahihi, namba yako iko sahihi, na ndio inapitishwa moja kwa moja kwamba sasa hii kitu imekamilika. Ikiwa haijakamilika itakuwa iko partial kwamba haujasajiliwa. Na kama una cheki unapiga nyota 106 alama ya reli ikakwambia umesajiliwa kwa kidole, maana yake uko comfortable sasa unaweza kuendelea kutumia huduma. Na ile dhamira ya kucheki ni kuhakikisha kwamba wewe kama ukikuta bado, sasa unaweza kurudi kwa mtu wa huduma wako ukamwambia nileta hichi na hichi, nini ambacho hakijakamilika ili nikamilishe. Kwa hiyo ni swala la kucheki kuhakikisha kwamba tu kwamba namba yako imesajiliwa na unaweza kuendelea kuitumia kwa uhakika zaidi.
Ya, mimi nimefanya majaribio, sio leo, mara kadhaa tangu ulivyoanza kutolewa tangazo.
Naam.
Na ujumbe unakuja unasema kwamba full registered.
Ndio.
Kuna wengine ambao wapo full na ambacho kinakuwa kipo full ni kipi?
Ndio maana nakwambia kwamba kuna mtu ambaye anaweza kawa partial baada ya kusubmit vile, kwa sababu una submit ni uko na mimi hapa. Lakini sisi watu wa huduma ukishatuma zile data zako, kuna mtu anaenda kuziangalia tena nyuma kwamba hizi ambavyo vimetumwa na yule ambaye amesajili vyote vimekamilika, namba imekamilika, kitambulisho kimekamilika, picha ambayo imewekwa imekamilika, kidole ambacho kimewekwa kimekamilika. Ikiwa haijakamilika lazima ita bounce, itarudi. Na utatumiwa message kwamba nenda kasajili upya.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho na mara nyingi ukiona unatumiwa message nenda kasajili namba yako. Maana wateja wote ambao hawajasajili kusema kweli leo wote ambaye hamna mteja ambaye hajawahi kutumiwa kwamba namba yako haijasajiliwa nenda kasajili. Wote wametumiwa kwamba namba yako haijasajiliwa nenda kasajili. Kwa hiyo kuja kusema kwamba mimi nilikuwa sijui ni hati sana.
Alafu ni vizuri, inakuwa vizuri kuwasiliana na mtoa huduma wako. Sababu hata unapocheki hiyo namba nyota 106 reli, wakati mwingine utakuta inatoa taarifa ambazo zinakuwa hazijakamilika. Wakati mwingine tunaelekea mwisho, server inalemewa wakati mwingine. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakawa wana ukaribu na watu wa huduma wao, hata wale waliojiandikisha kwenye vitambulisho vya taifa. Unajiandikisha unakaa. Wakati mwingine kuna taarifa zingine ambazo zinatakiwa ufuatilizie hata serikali zako za mtaa au kule kule NIDA. Kwa hiyo ni swala la kuchukua hatua. Wale ambao wamefanya juhudi hizo wameshafanyikiwa, na wale ambao wana namba za vitambulisho za taifa kutoka NIDA wajisajili upya laini zao za simu. Zoezi ni bure, hakuna atakayechajiwa.
Lakini kuna makampuni yale, kuna watu wanapita pita huko mtaani wanakuambia 1000.
wale walishaambiwa mara nyingi wananchi kwamba hakuna atakaye mchaji mwananchi anayesajili. Kama kuna mtu anamchaji mwananchi atoe taarifa kwenye taasisi husika.
Thomas, kwenye zoezi zima nyie mnatolewa sana macho na mimi acha nikutolee macho.
Ndio. Ndio.
Wapi ambako tabu ipo kubwa kwa upande wenu, labda hata kwa wananchi, wapi kuna hiyo tabu kubwa mpaka watu wanashindwa kupata hizi namba ama kuwa tayari wameshakamilisha kuwa na vitambulisho vyao? Sababu nakumbuka hapa wakati tume break hapa, kuna mtu akaanza wewe mwenyewe umeuliza umesajili, nikamwambia mimi kitambulisho changu bwana tena kinakaribia mwishoni, nisajili, nilipata kitambulisho mwaka 2013.
Ndio.
Shida ipo wapi? Mimi nakumbuka wakati nilipeleka document yani nyingi karibu zote, kazi unafanya wapi, NSSF sijui unalipa nini, yani hizo kopi za hivyo vitu vyote nilipeleka vitambulisho ni wherever. Sasa watu wanakwamia wapi?
Moja kwanza ni watu kutokuwa na vielelezo vinavyohitajika kwenye usajili. Hususan tunasema watu ambao wamezaliwa baada ya mwaka 78 kwa mujibu wenzetu wa wahamiaji ni kwamba ni lazima walete cheti cha kuzaliwa. Wanasisitiza hilo kwa sababu wakiangalia RITA ipo na vyeti vinaendelea kutolewa. Kwa hiyo kama mtu alipata cheti cha kuzaliwa kwa wakati, ilikuwa ni rahisi yetu kuweza kuleta hizo nyaraka na kuweza kuendelea. Jambo jingine ni watu kuchanganya taarifa zao binafsi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu amesajiliwa na namba yake iko tayari. Anapokuja kufuatilia, ukija kumuuliza anakwambia labda wewe unaitwa, labda niseme jina langu mimi naitwa Thomas William Nyakabengwe Mkama. Sasa kwenye kusajili niliandika Thomas William Mkama, nisikusema Thomas William Nyakabengwe. Sasa unapokwenda kuangalia namba inaleta tabu. Kwa hiyo mara kwanza itupa tabu sana. Kwa hiyo kana tuchanganya kwamba mtu amekuja anataja majina haya inakuwa iko tofauti. Au kwenye kuangalia ile message amechanganya majina au hajachanganya majina, hakumbuki jina la mama yake kwenye kuandika, nayo inaleta tabu. Kitu kingine kikubwa sana ni tarehe, mwezi, mwaka wa kuzaliwa. Ilikuwa inaleta confusion kabisa. Lakini hiyo tukasema hebu tukakaa baada ya kujadiliana, kwa sababu huwa tuna vikao ambavyo tunakaa TCRA, NIDA na watu wa huduma MNOs. Tukasema hebu sasa twende kwenye kuangalia namba ikizalishwa itumwe moja kwa moja sasa kuweza kuepukana na hizo changamoto zilizokuwepo. Kwa hiyo viambatisho ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho ni changamoto kwa watu, na watu kutokumbuka taarifa zao binafsi ni changamoto kubwa sana. Kuna mtu ukimwambia anaweza kataja hiki, hata unapokwenda kusajili, nadhani hata wenzetu watakuwa nakutana naye huko, inakuwa ni tabu sana. Kwa hiyo hivyo ni kati ya vitu ambavyo vinatuletea shida. Ukiacha hilo, lingine ni nadhani ni swala sasa ambalo liko kwa wenzetu wahamiaji, kwa sababu swala la usajili nalo ni mtambuka, alifanywe na NIDA peke yake, na kwenda uhamiaji na kwenda RITA na kwenda serikali ya mtaa. Mtu hajasaini kwenye fomu yake au hajaenda kule uhamiaji kaambiwa hebu tuletee labda uthibitisho kutoka mahakamani. Anakwenda alishaleta fomu anaiacha kule kule, harudi. Akija anakuambia nilifanya usajili, kumbe hakukamilisha usajili, alifanya usajili nusu, ule usajili haukukamilika. Kuna sehemu ya kusaini au kuweka dole gumba, hakufanya hivyo. Sasa nakwenda kule ombi linakuwa bado linaleta shida, kwa hiyo tunabidi tupeleke sasa kwenye kufanya uchunguzi ni kwa nini ombi hili liko hivi. Lingine ni watu sasa, kuna haraka hapa, tumekaribia deadline. Mtu anaamua kwenda kujisajili mara mbili. Kajisajili Mbagala, anatoka anaenda ajisajili Kinondoni. Sasa maombi huku unakuta sasa yanagongana. Sasa napo na tunaanza kuanza kuangalia huyu mtu lengo la kujisajili mara mbili inaweza likawa ni nini. Bahati mbaya anaweza kama amechanganya na majina tena. Huku anaitwa Nurdin Selemani Mohamed, huku anaitwa Nurdin Selemani Musa. Kwa hiyo ni kitu viwili tofauti kidogo hapo katikati. Sasa na unapokuwa unafanya uthibitishaji wa hizi taarifa, nasema lengo lingine ni kujiridhisha na taarifa ambazo tunakuwa nazo kwenye mfumo. Hilo nalo ni tatizo kubwa sana ambalo limetokea. Watu wengine mwanzoni walipuuza, hawakujua kwamba nafikiri zoezi hili litakuja kutumia kufanya vitu ambavyo ni vya muhimu, ambavyo vinagusa maisha ya mtu moja kwa moja. Kuna watu walisajiliwa na watu wengine.
Okay.
Kwamba unakuta kwamba mimi ni Thomas, lakini nikasema niko busy sana au wewe uko busy sana hapa Azam na una vipindi na nini, unamwambia Mbando nenda kanisajilie kwenye kitambulisho cha taifa. Sasa kwenye kusajili unaweka alama za vidole. Kwa hiyo kama Mbando alishaweka alama za vidole kusajili jina lake, itaonekana Mbando peke yake, hizi nyingine zinakuja ni duplicate, haziwezi kuendelea. Kwa hao nao watu kwa tunasema waje, kama walifanya vitu vya namna hiyo, waje tuwasajili upya, kwa sababu taarifa zao kwenye mfumo hazitaonekana. Kwa hiyo Hayo ni mambo kati ya vitu ambavyo kimsingi vimekuwa vikituletea changamoto kubwa sana tunapokwenda kuhakikisha kwamba tunakimbizana, tunatoa namba. Sasa unakuta mtu anakuja analalamika, nishakamilisha, lakini ukiangalia kwenye mfumo nakwambia rekodi hazipo, hayupo kwenye mfumo huyu mtu. Sasa hapo ndo kweli lawama zinakuja kwetu. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja au nyingine, inaweza ikatokea kweli huenda NIDA walimsajili mtu alafu labda zile document zake labda zikawa mispressed, lakini ni rare, ni kwa kiasi kidogo sana inatokea hivyo, lakini wengi unakuta kwamba ni wananchi kuweza kutuletea nyaraka pamoja na baadhi ya vitu vya forgery kidogo vilivyofanyika hapo mwanzoni. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kidogo vimetuletea changamoto.
Kwa maneno rahisi kabisa.
Ndio.
Leo mimi ndo nataka nije kusajili.
Ndio.
Vitu gani vya msingi zaidi ambavyo vinatakiwa niwe nimeviambatanisha nije navyo kwenu?
Ndio Kwanza kumbukwe tunayemsajili au watu tunaosajili ni watu wenye miaka 18 na kuendelea, ambao hawa tunaamini walishapitia vitu vingi.
Okay.
Vitu vya msingi tunavyohitaji ni pamoja na kitambulisho cha kupigia kura, cheti cha kuzaliwa, tunahitaji vyeti vya shule kama mtu ameenda shule kwa hata cha darasa la 7. Na ikizingatiwa elimu inatolewa bure, kwa hiyo tunajaribu kuangalia kama mtu alikwenda shule angalau hata ngazi ya darasa la 7 anaweza akatuletea.
Yeah.
Lakini kuna vyeti vya shule ambavyo vya ukiacha vya darasa 7 kuna kidato cha 4 na kidato cha 6. Lakini vile vile tunakuwa tunahitaji kitambulisho cha taifa cha baba au mama kama tayari amekwisha pata, au kama basi hajapata angalau namba kama amekwisha ipata, ili tuweze kuangalia kwenye mfumo vitu kama vinaoana.
Bwana.
Lakini kama hayo yote yakufanyika, tunasema hivi katika kujiridhisha kwenye masuala ya uraia tunakuwa tunahitaji angalau kiapo kutoka mahakamani cha wazazi ili kuweza kujiridhisha kwamba mzazi huyu ni kweli amezaliwa hapa nchini na anatambulika. Ya viambatanisho vingine sasa ambavyo huwa tunaweka, kwa sababu tusema tuweke vingi ili kupanua wigo wa mtu kuweza kuja kuleta nyaraka za kumsaidia kusajili, tukasema tuongeze leseni ya udereva ambayo nayo kimsingi inakuwa inahitaji taarifa mbalimbali ili kuweza kuipata. Kwa hiyo hata kama mtu ni dereva wa bodaboda, bajaji, una gari, hatuseme tu kwamba tuseme leseni ya udereva sio ya magari tu, hapana. Tunamaanisha leseni zote za udereva tunazipokea. Lakini tukasema kuna vitambulisho kutoka bima ya afya na mifuko ya hifadhi ya jamii, hiyo yote tunaipokea.
Yeah.
Kama mtu ana pasi ya kusafiria, kwa sababu kuna wenzetu ambao wako nje, labda mtu anaishi nje ya nchi nao tunahitaji kumsajili, nao tunasema watuletee zile pasi za kusafiria kama zipo, ni moja ya kiambatanisho muhimu. Na kama ni Mzanzibari, kwa kuwa swala hili ni la muungano, tuna vile vile muombaji anaweza akathibitisha kwamba ni mkazi wa Zanzibar kwa kutetea kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, ambacho ni moja ya vielelezo ambavyo tunakuwa tunavihitaji kwenye usajili huo. Kwa hiyo ukiangalia tumeweka wigo mpana zaidi kuhakikisha kwamba mtu anajitahidi kutetea nyaraka ambazo zinakuwa zinahitajika. Kingine kikubwa vile vile ni kuhakikisha kwamba ombi lile limepita serikali ya mtaa kuthibitisha makazi. Kwa hiyo kule kwenye ile fomu ni lazima mwenyekiti au mtendaji wa serikali ya mtaa amtambue mwombaji na kuandika jina lake yeye, kusaini na kugonga muhuri wa eneo ambalo anatoka ili kuweza kuthibitisha makazi. Baada ya hapo anakuja wahamiaji ambao mara nyingi tumekuwa nao kwenye vituo vyetu vya usajili na kuthibitisha uraia. Hapo sasa tunachukua alama za vidole, kupiga picha na baadaye kumpatia mwananchi namba na baadaye kitambulisho chake cha taifa. Huo ndio utaratibu ambao mwananchi anatakiwa kufuata na vielelezo ambavyo anatakiwa kutuletea ili kuweza kujiridhisha kuhusiana na swala lake la uraia, hususan kwa raia wa Tanzania na wageni kama nilivyosema, kwa sababu hii nalo ni vizuri tukaliweka vizuri kwamba wageni nao wanahitaji kusajili laini zao. Wao kama nilivyosema awali ni kwamba wanahitaji kuwa na vibali vya kukaa nchini, vibali vya kufanya kazi nchini, pamoja na pasi ya kusafiria au passport ya nchi ambazo wanatoka. Kwa hiyo wakiwa na hivyo vielelezo nao wanaweza kusajiliwa wakaweza kusajiliwa.
Mambo yanakwenda bie. Mbando, usajili wa NIDA ni above 18.
Naam.
Siku hizi simu watu wanatumia hadi wenye miaka 17, 18, 17 kushuka huku chini. Kwenu hii nayo haiwezi kawa mtihani.
Tayari mamlaka uzuri mmoja imeliwekea utaratibu kwa yule kijana au mwanafunzi au mtoto ambaye hajatimiza miaka 18 anatumia simu, nini kifanyike? Tayari umetolea, na tumekuwa tukiwaambia wateja wetu ambao wanakuja wanauliza, watu wa huduma wote tunalifahamu hilo kwamba mtoto ambaye au mtu ambaye hajatimiza miaka 18 anatakiwa kusajiliwa namba yake na mzazi ambaye anamlea, mzazi aliyemzaa au anayemlea. Kwa maana hiyo Ataambatanisha tu zile documents za mtoto, lakini atasema kwamba atatumia details za mzazi, na baadaye ataweka cheti cha mtoto kwamba huyu ni mtoto ambaye ana miaka chini ya 18. Kwa hiyo moja kwa moja usajili tayari utaratibu upo.
Okay.
Yeah.
Wakati wetu unakimbia. Sem, tumalize malize kwa mambo ambavyo mnayaona.
Ndio. Ndio.
Kuna manusura yoyote hapa kwa wale ambao wastani wa milioni 21 hivi?
Hizo ni takwimu za milioni 27,287,091 ni takwimu ya ambayo ni asilimia 56 ni ya tarehe 15 Januari 2020, ambapo ni idadi kubwa sana ukilinganisha na pale awali. Na tujue kwamba hata wakati tunahama analog kwenda digital, wananchi wengi walilaumu serikali, lakini sasa hivi watu wanasikiliza redio zao kwenye simu za mkononi. Watu wanaangalia TV zao kwenye simu za mkononi. Kwenye mfumo wa zamani visingewezekana. Alafu tulipata hayo masafa ya 700 megahertz, serikali ingiza mabilioni ya pesa, na hizi huduma nilikuwa nasema hapa ambayo sasa hivi ziko mbioni kuja za sekta ya mawasiliano ambazo wananchi watafaidika nazo ni kwa sababu ya hayo mabadiliko. Kwa mfano kwenye Azam TV kwa kipindi cha zamani kile channel yake hii Azam TV, unapotoka analog unaenda digital, unaweza kufungua vituo 12 vya TV.
Okay.
Kwa hiyo haya mambo ambayo yanakuwa na changamoto ni mambo ambayo yana faida kubwa kwa jamii. Kwa hiyo tusiogope mabadiliko, ni sisi kuchukua hatua.
Za kuendana na mabadiliko.
Kuna mafanikio mazuri sana na huduma nyingi zaidi. Pia ule wizi, ule utapeli unaotokea ambao wananchi wakawa wanalalamika. Mwananchi mmoja miezi mitatu iliyopita alipatikana na laini 625, kijana mmoja akawa ameibia watu ile ya kwamba ile namba imeharibika, naomba hizo hela nitupa kwenye namba hii. Aliibia wananchi milioni 24, akapelekwa mahakamani Kisutu pale. Sasa uhalifu kama huo ni kitu ambacho kinavuruga mfumo wa uchumi wa nchi, kinakosesha wananchi amani, pia kinawaharibia uchumi wao kwa kuwaibia.
Unakwenda kudhibitiwa.
Kwa hiyo huu mfumo utaweka hali ya ubora zaidi na ya usalama zaidi katika watumiaji wa hii mfumo.
Okay.
Kwa hiyo wananchi wasiogope mabadiliko, wachukue hatua, waende NIDA, waombe namba ya utambulisho wa taifa, wasajili line zao ili na waendelee kufaidika, wajue kwamba kwa sasa hivi mambo ya wizi na utapeli yatapungua kwa kiwango kikubwa.
Kikubwa sana. Mwenyekiti wa kamati kwa sekunde 30.
Sisi ambacho tunataka kuwakumbusha na kuambia wateja wetu kuanzia leo, maduka yetu bado yako wazi. Watu huduma wote tumetengeneza service center nzuri tu za kutosha. Kwa hiyo hata weekend bado tutakuwa tunaendelea kutoa huduma. Cha msingi ni kwamba kila mtu atafute namba yake ya NIDA kama ambavyo Thomas ameweza kuelekeza hapa, waje tuwasajili ili wasikose huduma. Yeah.
Thomas, tunamaliza na wewe. NIDA, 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 kila mtu anataja NIDA. Maneno yako ya mwishoni.
Maneno yangu ya mwisho ni kwamba wananchi waendelee kuja, sisi tuko tayari kuwahudumia. Tayari serikali imetoa maelekezo kupitia waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Alfaxad Kangi Lugola kwamba ofisi ziwe wazi kuanzia saa 1 mpaka saa 1 jioni. Na tunafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo hakuna siku ya kupumzika na hakuna siku ya kupumzika kwa maana siku za mapumziko, na hakuna sikukuu hata kama zitatokea. Tuendelea kuwahudumia wananchi. Na kituo chetu cha uchakataji wa taarifa kinafanya kazi saa 24. Kwa hiyo kuna watu tumepeana zamu kule, wanahakikisha kwamba wanabadilishana ili namba ziweze kuendelea kuzalishwa kwa kasi. Na tumefungua vituo vingine vya pembeni kuhakikisha kwamba pale ambapo tunaona ofisi zetu zimelemewa watu waweze kwenda kule. Kwa hiyo kesho tutakuwa tuko Mbagala za Kehemu, Kwa hiyo kuna EFM nao wamekuja hapo na wanatoa wanafanya uhamasishaji, kwa hiyo tutakuwa nao pale, tutaendelea kugawa namba. Mnazi Mmoja tunaendelea kutoa huduma. Dodoma kuna zoezi inaendelea, lakini vile vile niwashukuru na wakuu wa mikoa kwa jitihada mbalimbali ambazo wamefanya, mathalan Arusha na hapa Dar es Salaam na Morogoro na mikoa mingine ambako wamekuwa wakiendelea kuja na mbinu nyingine mbadala ya kuhakikisha kwamba wananchi katika maeneo yao ya utawala wanasajiliwa kwa njia rahisi zaidi kwa kushirikiana na taasisi ambazo tunatoa huduma.
Mambo yanakuwa mazuri.
Kwa hiyo ni wasii wananchi waendelee kuja, na kama kuna mtu anakwama sehemu yoyote afike kwa maafisa wa NIDA wampe utaratibu wa kufuata. Asiende mtu akapita kwa vishoka, kwa sababu kuna wakati mwingine kuna lawama kwamba mtu namba hii sijui hapa ametengeneza app fulani, labda imebaki siku moja, kuna app NIDA imetengeneza app. Hapana, waende ofisini waweze kupata huduma vizuri, wasiibiwe kwa wakati huu ambako watu wanajaribu kutumia hii pressure iliyopo kuweza kuragai watu na kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Kwa hiyo watu waje kwa wakati ofisini ili waweze kupata huduma vizuri.
Maneno ya kwake Thomas Nyakabengwe, msemaji wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa hapa nchini NIDA. Lakini pia nimekuwa naye Semu Kianjala, afisa mwandamizi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA, Jackson Mbando, naye mwenyekiti wa kamati ya kuhamasisha usajili wa laini kwa njia ya kibiolojia na tulikuwa naye, lakini pia ni afisa uhusiano wa kampuni ya simu ya Airtel. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi wote hii leo hapa.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashimi, naitwa Nurdin Selemani, tukuambie kwamba hakikisha unasajili laini yako kwa kuwa simu imekuwa ni chanzo cha kutunza kumbukumbu. Simu tumekuwa tukiweka taarifa mbalimbali, lakini pia simu kwa sasa ni benki. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa leo.